Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Mombasa mjini. Watu wa pwani mpo? Nilipofika kule pwani mjini tu, kuna barobaro mmoja wa hapa alimtema mpenzi wake, ambapo demu huyo alipokosoa marashi aliyotumia. Jamaa alinunua marashi ya bei ghali, umeenda, yani wewe unataka, unajua hivi tu kujipodoa kote huko ambako tunajipodoa na marashi na nini, hivi vitu vyote na kung'ara, makladi, unachapa unadunga kweli kweli. Hatudungi kwa sababu yetu wenyewe, kila mmoja anadunga kwa sababu ya wale ambao wanamuona. Kwa nini niseme hivyo? Mbona mtu ukivaa nuvae vazi alafu mtu ukutane na mtu pale nje akwambie, ah, hii haikutoi vizuri. Do you know? Kuna uwezekano kwamba hutafurahia kuivaa wakati mwingine. Kisa na maana hatuvai kwa ajili yetu wenyewe. Kwa hivyo jamaa akanunua marashi na unajua ana mpenzi, anaenda kuona mpenzi wake na ya pesa nyingi. Alafu alipoenda pale msichana anamwambia, ai, ati bwana dada alimwambia hivi kwamba mbona umeharibu pesa nyingi hivyo? Maana alikuwa amenunua marashi expensive, cologne expensive kweli kweli. Mbona umetumia pesa nyingi hivi, umeharibu pesa kwa kununua marashi na hata hainuki poa vile. Si poa vile. Hiyo pesa umewaste. Sasa shida ni hiyo marashi haina harufu nzuri ama ni pesa? Huyu demu wa kaunti gani? Ai, anaongea pesa. Yaani kwa hivyo shida, nafikiria shida haikuwa marashi. Shida ilikuwa ni pesa nyingi. Lakini basi jamaa alikasirika, akaona hii ni madharau. Akamwambia kama unaongea mbaya hivi, akafikiria huyu dada ni kumdharau na mdharau. Na hivyo ndio uhusiano uliisha. Really? Uchumba uliishia hapo. Aya, semi kitu. Wakati mwingine jua mtu wako, jua vile ambavyo unamueleza vitu ambavyo ungependa kumueleza. Usimvunje tu moyo hivyo. Lakini really? Yeye ingefanya wache mtu? Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la inaitwa Angurai Teso. Angurai Teso, watu wa Teso mambo vipi? Ambao kuna kalameni moja hapa hakuamini baada ya dem kumvamia sokoni na kumwaibisha akitaka amlipe deni lake. Inasemekana kuwa jamaa huyo alikuwa amesota na akakopa demu huyo shilingi 1500 ili kununulia familia chakula. Lakini licha ya kutoa ahadi ya kulipa deni hilo kabla ya siku tatu, wiki mbili baadaye jamaa hakuwa amelipa. Juzi demu huyo alimuona jamaa sokoni kisha akamwambia na akamwinamia, akamkujia pale na kumtaka alipe deni. Yaani unaibisha, demu aibisha jamaa kwa kumvamia sokoni kudai deni lake. Yaani unamvamia, unadai deni mbele ya watu tu, una shout, kila mtu anajua kwamba jamaa alikuwa amekopa pesa, anunulie familia chakula na nini. Mbona umwaibishe? Anyway, na wewe mbona uliahidi na utimizi? Wakati umeahidi, hata kama kimeumana, enda ambia mwenye umekopa kwake, nilikwambia ni kesho, lakini kesho naona ni kama haitaweza. Kwa hivyo please nipatie muda zaidi, ni mambo imekosa, mweleze. Si ati mdanganye, nasema mueleze tu kweli vile hali ilivyo, itakuwa vema. You never know, anaweza fika mahali akwambia nimekusamea hiyo deni. Who knows? Naam, nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la, nimalizie eneo la Makongeni Thika. Makongeni Thika, yasemekana kwamba kuna dem mmoja wa hapa alivuruga sherehe ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya mumewe akidai alikuwa amemtelekeza. Mwanadada huyo alipofika plotini na kujitoma chumbani kwa fujo sherehe ilipokuwa inaendelea, jambo lilowashangaza walioalikwa. Yaani mama mke anakuja anavuruga, anasema huyu mwanaume mnasherehekea birthday yake, huyu hata shughulikii familia yake, ametuacha shughulikii. Lakini nawe pia una familia, mbona utenge familia yako? Mbona uitenge tu hivyo? Tabia gani hiyo? Kwa hivyo mama ikabidi siku watu wanasherehekea birthday, anamwambia hamjui mnasherehekea birthday ya huyu mtu. Hakuna kitu hapa, hakuna. Sumbua kweli. Akiwa ni utadu. Ni katika pita pita za kwangu tutasema hivi: kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, ndio kuona mengi zaidi. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, subscribe. Na hapa juu kuna link, copy and share, weka comment yako hapa chini, semezana nami na Mungu akutende wema. VMM nawapenda zaidi, subscribe. Ni kwenye viji mambo utasema tabia chwara. Kule kwingine ndio viji mambo, lakini sasa hivi ni kwenye pita pita za kwangu, nasema kuishi kwingi.
Kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bye bye, subscribe, eh?